Leo nimeamua kufanya uzungu uzungu bwana.
Naamua kuamka eh.
Sasa siku ya leo inaweza ikawa ni siku ya historia sana kwako. Kuna hizi karatasi mbili, unajua wazungu wanachezaga vile michezo vya hivi vile. Unaelewa? Kwa hiyo ukichagua gari nitanunua. Ukichagua siku kumjengea nyumba mama nita, ila karatasi ziko mbili. Kwa hiyo moja positive, moja negative utachagua.
Sasa mbili mzee wanafanyaga vingi vingi.
Ah, hizi hizi. Hizi hizi mbili kwa hiyo tuweke ka system kazuri. Sio ukaonekana umeibiwa. Haya, chagua mwenyewe hapo. Sio ukaona kama labda nakuoneshea. Kwa hiyo mwenyewe utajua hapo.
Okay, this look interesting. Mume wangu kumbe kulala nyumbani leo.
Ni mchezo.
Ah, sasa mchezo ndio umeanza vipi? Umeanza na kutokulala nyumbani kabisa.
Ah, mimi sina mambo mengi.
Yaani vyote umeandika kitu kimoja. Yaani nakwambia ukirudi.
The blood of Jesus.
Are very stupid and very foolish.
E dey smoke igbo.
Ah, we mjinga genius. Unajua nilikuwa nimejimix. Nimeenda kula kumbe hoteli za wageni zile rafiki yangu.
Kwanza kabla ya yote, ile bili ilikuwa shilingi ngapi?
Kaka, namba nyingi mwenyewe niliposoma hivi, nachomoa mfukoni na buku tatu, nikasema nimeisha. Nimepiga hesabu, kila nikipiga hesabu pale. Sawa? Kila nikiskuti. Mwanangu nikasema hapa bila madirisha stoboi.
Sasa lakini mwanangu na wewe, hasa uliwezaje kwenda kwenye hoteli ya expensive kiasi kile rafiki yangu?
Kaka, kujitosa, wewe mwenyewe mtoto umemuona. Sawa? Nadhani ulipofika pale uliona. Mtoto ana jicho fulani. Sio kumpeleka kwenye migahawa yetu bwana. Yaani sio kumpeleka kwenye migahawa yetu. Mimi nikasema hapa najitutumua. Sasa hesabu nilizokuwa nimepiga, ushanielewa? Nilikuwa nakumbuka kama na hela. Umeelewa? Yaani hesabu zangu za haraka haraka, nilikuwa nakumbuka kama na 30,000. Kumbe zile ni 3,000.
Kuna siku utachakaa.
Lakini hata kama ingekuwa 30,000 nilikuwa stoboi kwa bili ile.
Kuna siku utachakaa.
Ah.
Kuna siku utachakaa.
Kaka, mpaka saa hizi siamini. Yaani nirudi nikajifungia ndani, sawa? Nikatulia kwanza.
Na mimi nilivyokuacha pale sikutaka maneno mengi kwa sababu Nilijua tu pale tukianza kusimama jirani jirani pale tuanze kuongeongea mambo yatakuwa mengine tena.
Ngoja naona namba ngeni. Ngoja tu. Hello?
Hello baby.
Niambie mrembo wangu mzima?
Mzima. Mbona unahisi kama siku zote?
Kama siku zote?
The blood
Kwani siku zote unanihitaji?
Ah, jina lako?
Au tupo wengi nini?
Ah, wewe unataka kuniuzi sasa.
I'm very stupid and very foolish.
Wewe mwe wengi wewe. Mimi sijawahi kudanganya, always nakwambia. Sawa? Na mimi kama unavyosikiaga wanaume weusi tukipenda tumemaliza. Ushanielewa? Yaani tukipenda tumependa ni straight.
Haya basi niite kama siku zote.
Jina lako?
Ndio.
Neema.
Wewe.
Hebu nisikilize kwanza. Namaanisha kwamba neema ya Mungu ndo inatufanya mpaka saa hizi sisi tuko hai na tunaendelea kuwasiliana na tunapendana. Na ndio maana nimesema.
Haya basi niite sawa. Niite jina lako kama unanitaka.
This man.
Baby.
Na kuita.
It is smoke Igbo.
Ah, okay. Judith, Clement Mbawala.
Kwa hiyo mmeenda kusearch kwenye mitandao wakati hiyo jina nimesajili na laini ya mama. Kitambulisho cha mama, tena ni mama yangu mdogo huyo. Ah, hii bwana Irene hapa.
Irene?
Ndio.
Ngoja. Dula. Hivi kumbe umeweka laini yako humu mzee?
This man.
Hebu shika, kuna mtu alikuwa anakupigia hapa. Hello. Naambia Irene. Ah, wewe uko njiani? Kaka tutasomana.